Bana, nimekuja kwenye chimbo la mazoezi ya wanamuziki wa Bongo Fleva ambao wamechonga barabara kwa muda mrefu sana. Wanakwenda kufanya show kubwa 30 ya wachonga ambayo inafanyika Mlimani City. Na hapa nimekutana na Kalapina, mmoja kati ya wanamuziki wa hip hop wa Tanzania, miaka 26, 27, 28 kwenye game, na amefanya mambo makubwa sana, lakini mambo mengi au sio bana, unayajua ya Kalapina na vitu kama hivyo. Kuna picha inakujia kwenye akili yako kwamba huyu mwana hip hop wa Tanzania Kalapina amefanya mambo mengi sana. Mengine ni pamoja na yale ambayo umeona utukutu kwenye game na vitu kama hivyo, lakini watu wengi na wanamuziki baadhi walikuwa wakimuogopa sana kwa sababu ya kundi lake la Kikosi cha Mizinga. Kama mimi kuweza kumsikia Kalapina amesema nini kuhusiana na maisha yake, lakini pia kuhusiana na show ya tarehe 30. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera naitwa Rafael Mnyama Mkali, ndo kanyoosha hii picha. Twenzetu sasa. Bana, ukisikia Kikosi cha Mizinga utakuwa unahakikisha kwenye akili yako inaweka sawa sawa mwanamuziki mkubwa ambaye amefanya muziki kwa muda mrefu, Kalapina, mkali wa hip hop wa muda wote. Bana, mambo vipi?
E bana, fresh mwanangu, niambie.
Mzuka.
Oi, mzuka upo siku zote mwanangu.
Ananda.
Mani Smuka, Karama Mula fil Jesh, harakati Kikosi cha Mizinga. Oi, e bana, ili bonge la biti Mnyamwezi makuzi lo bab. Mashallah bibi ala mafi mushkil tomam habibi. Panda misitu na majangwa, mabonde na milima, nimesimama bado mzima salama kama shujaa nilirudi vitani. Sina baba wala sina mama, mashahidi walokufa. Mola wala azima ala pema, washushie rehema. E bwana, tusitaki kumaliza uondo wakati ngoma yenyewe bado haijapigwa mwanangu, si unajua eh.
Na Pina, watu wanasubiri sana kwa sababu wameona Kikosi cha Mizinga wamekaa kimya kwa muda mrefu, hawajaonekana kwenye masteji makubwa. Nyinyi binafsi mmejipangaje?
E bana, kama kawaida kwamba sisi mechi mazoezi ni kama mechi as usual, yani kawaida yetu since way back. Hatuna jambo dogo, si hatuna jambo ambalo tunali underestimate. Kwa hii show ya Bongo Flava miaka 30 au vipi bwana? Sisi tumecontribute zaidi ya miaka 28 au 29 kwenye hiyo 30. Ushanielewa bwana? Mchango ambao tumesukuma katika kuifikisha Bongo Flava waweza kutimiza leo inaadhimisha miaka 30. Sisi tuna almost miaka 28 ama 29 Kikosi cha Mizinga. Kwa hiyo nachotaka kusema mwanangu, yani moto utawaka kwa sababu tunapiga live na bendi, alafu unapozungumzia live na bendi, mimi kibongo bongo kwenye muziki wa kizazi kipya ndo baba yao, ndo babu yao, ndo muasisi. Umeona bwana, ndo wa kwanza kwanza kupiga na live na bendi, anazindua live na bendi 2005 way back. TID hajaanza kupiga na live na bendi, mdogo wangu bwana, na Zolo bado, Lady Jaydee bado, wamekuja baadaye after me. Sasa nachotaka kukuambia Mlimani City, we uteganye, umeona, uteganye umbwiga umala babu, wafile wanu wasigale wanu. Mistake kuongea sana hapa nyumbani Dar es Salaam Mzizima, mimi msalamu ujue. Oi, Fegi Nyundo.
Pina, Pina.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.